Na ni kwenye hafla hiyo tu ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa fedha zinazotumika naye Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine serikalini ili kusafiri nje ya nchi ni kwa manufaa ya taifa la Kenya. Akitetea matumizi ya fedha za umma zinazotumika kwa usafiri, Gachagua amelaumu vyombo vya habari vinavyoeneza taarifa potovu. Alice Diana na taarifa kamili.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ni mwanasiasa wa hivi punde wa Kenya Kwanza kushutumu vyombo vya habari kwa kile anachosema ni habari za upendeleo. Akizungumza leo hii wakati wa hafla ya kutia saini mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya Kenya na Umoja wa Ulaya EU, Gachagua alidai kuwa vyombo vya habari vinachochea umma dhidi ya Rais William Ruto kwa kuchapisha taarifa anazodai si za kweli na za kupotosha. Hii ni baada ya gazeti moja humu nchini kuchapisha jumla ya matumizi ya fedha alizotumia Rais William Ruto kwa safari za nje tangu kuingia ofisini. Inakisiwa kuwa chini ya mwaka mmoja, utawala wa Kenya Kwanza umetumia shilingi bilioni 14 kwa safari za nje, shilingi bilioni 6 kwa matumizi ya hoteli na shilingi bilioni 3.3 kwa mafuta na utengenezaji wa magari. Hii ikiwa ni shilingi bilioni 1.6 zaidi ikilinganishwa na matumizi ya mwaka jana ya bilioni 12.4. Akitetea safari hizo, Gachagua amesema kuwa safari za kiserikali ughaibuni ni kwa manufaa ya taifa wala sio matumizi mabaya ya fedha za umma, huku akivishutumu vyombo vya habari vilivyochapisha habari hiyo kwa kutoelezea manufaa ambayo taifa la Kenya linapata kutokana na safari hizo.
Your Excellency, yesterday morning I found another headline saying that for the time you have been in office, you have spent 3 times what your predecessor spent on local and international travel. But these people are not honest enough and objective to also outline the level of activities that you have carried out in that period, because cost is determined by the level of activity. So I do invite the media to take time to find out when the president has traveled and to which country, what is the gain for the country. It's only then you can make an objective analysis.
Aidha, Gachagua amemshauri Rais William Ruto kuendelea kuwa na safari za nje ya taifa ili kufanikisha miradi ya maendeleo humu nchini.
Your Excellency, as you took up the reins of this country, you found the economy in a quagmire, and you have taken a two-phased approach. One is to harness revenue collection locally. Number two is to reach out to our international friends and development partners to harness resources for this country's development. We want to encourage you to continue traveling to each and every country in the world and bring resources for the development of this country. And Your Excellency, I don't understand these people sometimes. They complain that you are traveling too much. At the same time, they complain that I'm not traveling. I don't know what is which is which.
I, William Samoei Ruto.
Tangu kuingia kwake ofisini mnamo Septemba 13 mwaka 2022, Rais William Ruto amesafiri na kuzuru zaidi ya mataifa 20. Mwaka jana, Rais alizuru mataifa fikia 10. Mwaka huu kufikia mwezi Juni, Rais amezuru mataifa 16. Licha ya jumla ya fedha zilizotumika kwa usafiri, naibu wake ameshikilia msimamo kuwa manufaa ni kwa taifa la Kenya. Alice Diana, Dira ya Hope TV.